Na hamu na wewe nimekumisi.
Mimi mwenyewe nimekumisi pia.
Ila kwa kweli.
Haya mwenyekiti.
Kiswahili kinasema kwamba mkono mtupu haulambwi.
Mara nyingi sana mdomo wetu unakuwa na michungu michungu michungu. Kwa hiyo nataka tupate maji kidogo baada ya kuchangamsha mdomo. Kwa hiyo tungeenda Kibinda Nkoi tungechangamsha mdomo.
Wewe ndio uliyenibadilisha.
Mimi ndiye niliyekubadilisha. Hebu nijuze.
Mimi na wewe ni mwili mmoja. Hata mipango yetu na siri zetu ni za pamoja. Najua kuna mpango wa siri unaendelea kati yako wewe mwekezaji na katibu. Japokuwa nilikuwa mbali, lakini nilikuwa najua huo mpango unaoendelea sio mpango mzuri. Wewe una ofisi na yule mwekezaji ana ofisi. Kwa nini hayo mambo msiende kuongelea ofisini mpaka mmeanza kuanza kuongelea mambo yenu kule uchochoroni? Sasa basi, ukitaka nikupende, nikujali, nikuheshimu, nataka uniambie ni nini kinachoendelea.
Ndio hicho. Sawa. Unataka kujua ukweli? Mimi nakwambia ukweli. Mke wangu, kweli kuna kitu kinaendelea kati yangu mimi, katibu na mwekezaji. Mke wangu, mwekezaji amemfuata katibu, katibu amenifuata mimi, kaja kunieleza jambo ambalo ameambiwa na mwekezaji. Na hilo jambo mwekezaji ashaye kuniambia before hajamwambia katibu. Anachokitaka mwekezaji, mke wangu, mwekezaji ana shamba lake la miwa, anahitaji maji kutoka ziwa la Manze ili liweze kwenda kumwagilia kwenye shamba lake la miwa, ila hakutaka tu hivi hivi. Ameniahidi mwekezaji milioni 15. Yaani hapa kuanzia kesho kutwa nachukua milioni 10. Baada ya wiki mimi nachukua milioni 5. Hizo milioni 15 ni zangu mimi na wewe mke wangu. Alichokifanya mwekezaji si kibaya kwangu, hizo milioni 15 wala si rushwa, bali nachukulia kwamba ametoa takrima, ama Kiswahili kinasema kwamba mkono mtupu haulambwi. Mke wangu nielewe, nadhani umesahau kwamba nyumba hii mimi niliweka rehani kwa Mwarabu ili niweze kupata pesa za kwenda kupiga kampeni, mimi niwe mwenyekiti wa kijiji hiki cha Mwalusembe. Na nimekuwa Mwarabu anataka pesa zake, sina, napata wapi? Umesahau kwamba mamangu anaumwa, yuko hospitali, na kama unavyofahamu kwamba rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Joseph Pombe Magufuli amesema mgonjwa yoyote anayefikishwa hospitali akiwa amezidiwa, cha kwanza apatiwe huduma, pili malipo baadaye. Mimi mmeo pesa sina. Embu jaribu kukaa kufikiria mke wangu. Ndiyo maana nimekubali kuongea nao kichochoroni kama unavyoita.
Madaraka ulevya. Umeanza kusahau ahadi za wananchi wako, utapata laana.
Haya, habari za siku?
Ah, safi mzima mwenyekiti.
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Za siku.
Njema kabisa.
Upo?
Nipo.
Maana tangu nimekupa ile kazi hatujaonana tena, ndo kwanza leo hii.
Kabisa.
Na kama Mungu vile. Sasa Pili, tangu nimekupa ile kazi mpaka sasa hivi sijapata majibu kutoka kwako. Na kuona uko kimya tu. Labda nikuulize tatizo nini?
Hivi mwenyekiti, hivi mimi naanzaje labda kukusaliti wewe? Eh? Naanzaje wakati mimi ndo shushushu wako mkubwa kabisa hapa kijijini?
Ndo najua hilo.
Ila mwenyekiti, ipo hivi, ukimya wangu mimi hata sikutie pressure. Yaani siku zote hizo nilikuwa katika uchunguzi.
Ndio.
Sio unaelewa vizuri. Kwa hiyo kitu ambacho kilichokuwepo, kitu ambacho nilichokigundua, yule binti anaanzisha vikoba.
Ndio.
Yaani anataka kuanzisha vikoba ili kuwateka wakina mama. Sijui naelewa vizuri mwenyekiti. Na anapofanya kitu kama hiki, yani anawaperemba peremba wakina mama, anawavuta yani tuseme. Ila katika mbinu ambazo anazitumia ni kuhusiana na vikoba. Sio naelewa vizuri.
Ndio.
Lakini mwenyekiti, katika hili haswa, yani kiukweli nikwambie kitu. Yule mke wa mwenyekiti akiweza kufanikiwa, basi mwenyekiti wewe, mimi naweka kabisa utakuwa tayari ushashuka na itakuwa ni aibu kubwa kwetu.
Sana. Kumbe ameshapulani hivyo.
Yaani hivyo, hiyo ndo plani yake ambayo ilikuwepo kwa sasa hivi. Yaani ndo hivyo mwenyekiti. Na ndo maana siku zote nilikuwa kimya kwa sababu tu ya uchunguzi katika hili jambo. Basi.
Uko vizuri sana. I say, unajua nini? Hili swala kama watafanikisha kweli kuanzisha hivyo vikoba na kuwakusanya kina mama kwa pamoja, unaona, mimi nitaonekana kabisa uongozi wangu wa awali ni kwa kama sijafanya chochote kile.
Ndio.
Umeona, nitadharaulika sana.
Sana mwenyekiti, sana.
Unaona bwana. Sasa labda nikuulize Pili, kama shushushu wangu, wewe una wazo gani kwa kati ya hili?
Kabisa.
Kwa sababu hii ni aibu.
Sana.
Ni aibu. Hebu nipe mfumo wako wa mawazo. Au tufanyeje?
Yaani hapa mwenyekiti, mimi cha kushauri wewe. Si unajua kama sisi wa mama vitu vyetu yani tunapenda kutekwa na vitu vidogo vidogo, eh?
Ndio, ndio.
Kwa hiyo mimi kitu ambacho cha kushauri wewe, si ndio? Tufanye kuwateka wamama kwa vitu vidogo vidogo, mfano kama vijikanga, vijivitenge, yani utakuwa tayari ushaweka katika mstari na wote watatusikiliza sisi.
Okay. Hapo nimekuelewa vizuri sana, ni kweli. Plani yako ni nzuri, sawa. Uko vizuri sana. Ila sasa, okay. Neno la mwisho. Unajua nimekumisi. Yaani nimekumisi kweli. Japo nimekuweka pale kwa ajili kupata mambo mengi ya pale, lakini mimi ni mpenzi wako wa zamani, niko vizuri sana. Kwa hiyo la msingi mimi naomba fanya kila njia tuonane pale pale tunapoonanaga siku zote.
Hilo halina shida. Hilo halina shida, limepita kabisa.
Ehe. Na tena uwage kabisa nyumbani leo, sidhani kama utarudi. Ila kwa kweli habari ndio hiyo.
Mwenyekiti bwana, yani hapa mambo ni muswano.
Au sio?
Tuko pamoja.
Bwana na hamu na wewe nimekumisi.
Mimi mwenyewe nimekumisi pia.
Ila kwa kweli.
Haya mwenyekiti, baadaye.
Haya, pamoja sana. Ila nimefurahi sana.
Haya sawa. Haya, na mimi pia nimefurahi.
Asante, safi.
Mke wangu, binti Mlamkumbi, una nini?
Nipeleke safari yangu.
Safari yako
Nimekwambia nipeleke safari yangu.
sasa wapi?
We twende.
Huyu ana nini?
Sasa kwa nini umenileta hapa mke wangu?
Nimekuleta hapa kwa sababu
Sababu ipi?
najua unataka kuchukua pesa kwa mwekezaji ili aweze kuchimba mtaro kwenye bwawa hili kupeleka kwenye mashamba yake. Jambo hilo sio zuri hata kidogo, mume wangu. Unaliona bwawa hili? Bwawa hili lipo tangu enzi na enzi, tangu enzi za mababu zetu. Kama wao wangeweza kufanya hayo unayotaka kuyafanya wewe, sidhani kama ili bwawa lingeendelea kuwepo. Ni juzi tu ulikuwa kwenye kampeni, umeahidi vitu vingi sana wananchi, na uliwaahidi kwamba utaweza kuwatimizia. Najua umeweka nyumba yetu bondi kwa Mwarabu. Kama tutakuwa hatujapata pesa, basi acha ile nyumba iende. Na pia mama yetu anaumwa. Lolote litakalotokea, acha tu litokee. Itakuwa ni mipango ya Mungu. Nafanya hayo yote ili tuweze kunusuru bwawa hili.
Asante mke wangu kwa kunikumbusha. Kweli kabisa. Na muda mwingine nakaa najiuliza, unajua wewe ni kidogodogo sana, lakini una akili kubwa kiasi kwamba nashindwa kuelewa akili hizo unazitoa wapi. Yaani natamani kumfahamu hata mwalimu ambaye wewe amekufundisha shuleni, elekea ulikuwa unawashinda sana wenzio. Ni kweli mke wangu, ukiangalia kwamba ili bwawa la Manze ni bwawa la wana Mwalusembe, na mimi ndiye mwenyekiti ambaye nasimamia mali na vilivyopo ndani ya Mwalusembe. Unajua mke wangu, hata lile shamba ambalo linatakiwa maji hapa yaende kule ni shamba ambalo limeuzwa kimakosa na mwenyekiti aliyepita. Mimi nataka nikae nifufue kesi upya kwa ajili ya lile shamba lirudi tena mikononi mwa serikali, kwa sababu bado ni mali ambayo anataka kujivunia wana Manze na ni mali ambayo anatakiwa kujivunia wana Mwalusembe. Mke wangu umenifurahisha sana, na kwa jinsi ulivyonifurahisha mke wangu, japo ndio jua kali, lakini nakuomba tu tukatafute watoto. Najua utakaye mzaa wewe atakuwa na akili kuliko hizo za kwako wewe. Twende mke wangu tukatafute watoto. Leo nataka mtoto, leo nataka mtoto. Mimi leo nataka mtoto. Kaa kaa. Kaa hapa ukanipe mtoto. Kaa hapa ukanipe mtoto. Haiwezekani mimi nataka ukanipe mtoto.
Ah, bwana Rasi.
Niambie bwana Macha.
Niambie bwana Malasta.
Bwana mimi nipo.
Bwana.
Bwana mimi nipo, alafu nina furaha sana.
Unaonekana hata sura yako.
Asa? Yaani kwanza nafurahi kwa sababu maendeleo katika kijiji changu ninayaona.
Ndio. Ehe.
Bwana mimi sikufichi. Nimefurahishwa sana na uongozi ambao wa huyu mwenyekiti wetu aliyopo madarakani.
Sawa sawa.
Jukumu alilochukua la kumweza kumfunga yule mwenyekiti miaka miwili. Japokuwa alikuwa ni bosi wangu. Lakini nimegundua kuna mengi sana ambayo yalikuwa maovu ambayo wamewatendea wanakijiji wa Mwalusembe.
Kwanza mimi nashukuru kwa kulifahamu hilo. Alafu labda nipende nikuambie kitu kimoja.
Ndio.
Hata kipindi kile cha kampeni nilikuwa nakwambia kila siku, bwana achana na huyo, njoo kwangu huku, njoo tumpigie kula huyu.
Sasa
Huyu ndio mwenyekiti bora kwetu. Lakini ukashindwa kuelewa.
unajua bwana, yale yalikuwa ni mambo ya kampeni, kama ushabiki tu wa Simba na Yanga, alafu unakuta unashabikia mahali labda kwa sababu ya kitu fulani, unajua. Ndio kicho kitu ambacho kilinifanya mimi na wewe tukawa kama tuna tofauti.
Lakini kwa sasa hivi nadhani umeshafahamu kwamba nani kiongozi bora.
Nimefahamu.
Tena labda kitu ambacho ukijui, yule mwenyekiti ameshafungwa miaka 2 na tayari mali zetu zote zimerudi kwa wanakijiji wa Mwalusembe.
Nimefahamu vizuri. Ndio. Yes. Sa hicho kitu ndio. Yes.
Tena ukizingatia hata hivi viwanja ambavyo vile maeneo ya shule pale, vile
Yes. Vilitaifishwa. Yeah.
vile vimerudi. Sawa, mashamba, vyanzo vya maji vile vyote vimerudi katika mikono yetu.
Ndio.
Furaha iweje bwana.
Na hasa hicho ndio kinachonifurahisha sana.
Sikufichi, huyu ndo mwenyekiti au kiongozi wa mfano.
Mfano Sawa sawa.
wa kuigwa.
Utakubali kidogo kidogo, utakubali.
Kwa sababu yani haya anayoyafanya ni sawa na rais ambayo yupo madarakani.
Nani? John Pombe Magufuli.
Yes.
Anatumbua majipu. Kwa hiyo naye kamtumbua ule mpawe kula, bosi wako kamtumbua.
Mwenyekiti bosi wangu. Mpaka muda mwingine unajua nini? Mpaka muda mwingine yani naijutia kula yangu kwa nini nilipoteza.
Kweli, unatakiwa ujitie sana.
Ilipaswa kula yangu nimpe mwenyekiti ambao ulikuwa unampigia wewe kampeni.
Sawa sawa. Unajua kuna mengi sana unaweza tukazungumza. Lakini sio kwa mazingira kama. Kwani ulikuwa unaelekea wapi?
Bwana mimi nilikuwa naelekea huku.
Huko.
Yes.
Hata mimi nilikuwa naelekea huku. Lakini kutokana na mazungumzo yananoga.
Yes.
Mazungumzo mazuri. Mimi nilikuwa naona rafiki yangu tungekuwa tunaelekea huko. Tuelekee huko.
Hivi.
Tuelekee huko. Huku tunaelekea kwa mtu mmoja anaitwa Bigi. Mara nyingi sana mdomo wetu unakuwa na michungu michungu michungu. Kwa hiyo tunataka tupate maji kidogo baada ya kuchangamsha mdomo. Kwa hiyo tungeenda Kibinda Nkoi tungechangamsha mdomo huku tukiendelea kumsifu mwenyekiti wetu na kumponda yule mpuzi aliyeingia jela.
Basi hamna tabu.
Twende bwana.
Sawa.